Kuongezeka kwa visa vya ukatili wa kijinsia, akisema ni jambo la kusikitisha kuona kaunti ya Murang'a ikiwa ya pili kwa visa hivi nchini. Mbunge huyu anazungumza haya kwa sasa katika kijiji cha Maragua Ridge ambako ametembelea familia ya marehemu Grace Wanja ambaye alichomwa na mpenzi wake na kufariki dunia akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Tuungane na mwanahabari wetu wa Murang'a Robert Gakure moja kwa moja atufahamishe mengi zaidi. Robert.
Naam, shukran na kupata kwa njia ya moja kwa moja nikiwa kaunti ya Murang'a katika kijiji cha Maragua Ridge ambapo siku ya leo mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a Betty Maina ameweza kutembelea familia ya marehemu Grace Wanja ambaye aliaga dunia baada ya kisa cha ukatili wa kijinsia, na ni visa ambavyo vimekuwa vimeongezeka katika kaunti ya Murang'a na ni visa ambavyo mwakilishi wa kike wa kaunti hii ameweza kuvikashifu kwa vikali sana, na ningependa tuweze kuzungumza na yeye atuelezee pengine vile visa hivi vimeongezeka, wito wake kwa jamii ni upi? Karibia hapa mheshimiwa, tuanze kwa jina ama tuanze kwa mipango ambayo umeweka kama mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a kuhakikisha visa hivi vimeweza kumalizika.
Kwanza niseme jina ni Betty Maina, and it is my, when you talk about gender-based violence, Murang'a County, we are the second in the country leading in gender-based violence. Recently, the president gave women leaders 100 million, but the money has not been dispersed in our account to go round and talk about gender-based violence. But I want to say issues to do with gender-based violence, because it is not only women, but gender-based violence in Murang'a County equally affects men. And we talk about gender-based violence, we do not talk only about sexual violence or physical violence, but including emotional violence. Mimi nataka kusema hii maneno, it needs collective responsibility. I'm really requesting our clergymen that in their pulpits, they take advantage of their pulpits to educate Christians about gender-based violence. We have Muslims in this county, and we want to encourage them to encourage people to talk to people about gender-based violence. We have schools tuongeleshe hawa wasichana wadogo, juu kuna wale watoto wadogo kama wa shule za chekechea, wakienda shuleni asubuhi unasikia ndio wamebakwa na wanaume. Tukue tunawajibika wazazi, tunahakikisha tunajua watoto mahali wako. Vile vile kama kina mama lazima tuangalie vile tunaishi na wazee. Ukiona mzee ameanza kuwa violent kwa boma, unajua sasa lazima ujue ama ni kuondokea ama ni kutafuta namna ingine. Juu wale wamama wengi wanaumizwa, wanakuwa wameumizwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unasikia ndio mama ameuliwa. We have very many cases of innocent people who've been killed. Na tukiangalia hii maneno sana, among the highest number, the perpetrators are family members. If the perpetrators are not family members, they are not strangers. They are people who have been their friends. Strangers are even, the cases that have been perpetrated by strangers are even in the minimum. So we want to call for family unity, and we want to request all leaders, including the clergymen, we educate people about upholding morality and moral values in our society.
Pengine kwa kifupi, wito wako kwa maafisa wa polisi, kwa sababu tunafahamu kuwa mshukiwa bado hajakamatwa.
Mimi hapa, mimi nitaomba askari kwa heshima, na hii maneno nitaweza kufuatilia mpaka na IG wa polisi, nitaongea na PS Omolo, na nimekuja hapa hata nimetumwa na naibu wa rais. Mimi nitaongea na Hona tuhakikishe kwamba huyo mtu ameshikwa. Lakini hata tukiangalia wale watu wanashikwa, tunaona perpetrators ni watu wa familia. Everybody or every woman or every child cannot have a police officer who is protecting them. This is something that we need to fight, not even through the provincial administration and the police structures, but to fight to prevent the act, not to react after the act.
Asante. Tumalizie kwa mkaazi, pengine ombi lenyu kama wakaazi kwa serikali.
Okay, ombi langu kama kwa serikali ni waingilie hii jambo, kwa sababu tangu huyu mama achomwe hajapata haki yake, na tunaomba serikali wafuatilie na ili Grace Wanja apate haki yake.
Asante. Asante, na ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia ili tuhakikishe kuwa haki ya marehemu Grace Wanja imeweza kupatikana, vile vile tukiombea familia kupata faraja. Kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Gakure ukiwa katika kaunti ya Murang'a. Tukiotoka huko kwa